E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, Hamisa ameweza hapa kuandika jumbe ambazo toka jana nimekuambia kwamba hizi jumbe ambazo Hamisa anakuwa anaziandika zina relate kabisa na kila ambacho kinaendelea kati yake pamoja na ex wake ambaye ni Diamond Platnumz kuhusiana na mambo ya DYLAN. Unaona bwana. Kwa hivyo jumbe ambazo Hamisa anakuwa anaziandika unaona kabisa zina relate. Kama ya jana niweza kukuletea ambapo Hamisa anasema kama Mungu ameandika kitu kwamba ni chako hata kama ichukue miaka mingapi, hata kama ichukue muda mrefu kiasi gani, lakini kitabaki tu kwa chako. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakizuia kile kitu kuwa chako. Kwa hivyo akasema ni kujipa moyo tu na kumwamini Mungu kwamba kila ambacho umeandikiwa lazima kitakuja kuwa chako tu. Lakini pia amekuja hapa na kuandika tena leo ambako anasema kwamba hapa ni mambo manne ambayo kaweza kuiandika. Ni mambo manne ambayo kaweza kuiandika. Kuna hii inaitwa kadri, lakini kuna hii inaitwa taukul. Kama nitakuwa nakosea kusoma hiki Kiarabu basi mnisamehe, lakini mimi sio Muislamu na sikijui Kiarabu, kwa hivyo hapa mimi nitasoma kama kilivyoandikwa tu. Kuna hii kadri, lakini kuna taukul, lakini pia kuna khari na kuna sabri na shukru au shak, hii ni shukri au sio? Au shukri. Haya, sasa hii ambayo nimeisoma kama kadri ambako ni QADR, na ameweza tu kuandika kwamba kama, yani maana yake ni kwamba sasa kama it means kwamba kama kitu kimetengenezwa kwa ajili yako, kama kitu kimeumbwa kwa ajili, kama kitu ni kwa ajili yako, basi lazima kitakutafuta tu. Ndio maana ya hii sasa kadri au QADR kwamba kama kitu kimetengenezwa, kimeumbwa, kipo kwa ajili yako, basi lazima kitakutafuta tu. Kama kitu ni kwa ajili yako, lazima kitakutafuta tu, iwe ni baraka, iwe ni vitu, iwe ni watu au kitu chochote kile. Lakini kama ni kitu ambacho kimetengenezwa, kimeundwa, kipo kwa ajili yako, basi lazima kitakutafuta tu popote utakapokuwa. Unaona bwana, lazima kitakutafuta tu. Maana yake ni kwamba kama sasa DYLAN kweli Diamond ni baba yake, basi ipo siku lazima atamtafuta tu. Ipo siku lazima atamtafuta tu. Nasema hivyo kwa kuliletisha kwa sababu haya mambo Hamisa alikuwaga yaandiki bwana, lakini sasa hivi baada ya haya mambo kuwa yametokea ya Diamond Platnumz ku mtoto na nini, kiukweli Hamisa amekuwa sasa hivi anaandika sana hizi jumbe mbalimbali. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinarelate kabisa na kitu ambacho kipo. Kwa hiyo anasema kama kitu kipo kwa ajili yako lazima kitakutafuta tu. Hii tawakul maana yake ni anasema siku zote mtegemee Mungu. Siku zote mtegemee Mungu. Siku zote mtegemee Mungu na uwe na matumaini ndani yake. Unaona bwana kwamba siku zote mtegemee Mungu na uwe na matumaini kwake. Ndo hii maana ya taukul kwamba kila ambacho unakuwa unakipitia kigumu, basi jaribu kumtegemea Mungu na uwe na matumaini kwamba yeye atakuvusha kwenye hizo mitihani ambazo ni migumu kwa namna moja au nyingine kwako. Unaona bwana, ni migumu kwa namna moja nyingine kwako. Kwa wanasema taukul ni siku zote mtegemee Mungu na kuwa na imani kwake. Hii kari au kairi ni anasema hii ni K A Ni Khair. Anasema maana yake ni kwamba no matter what happens, kwamba haijalishi ni vitu gani vimetokea, haijalishi nini kimetokea. Anasema there is always carry or goodness in it, kwamba haijalishi ni kitu gani kimetokea, lakini tambua tu kwamba lazima kuna kitu kizuri ndani yake, kwamba haijalishi ni tukio gani umepata, magumu mangapi ambayo yamekutokea, lakini lazima kutakuwa au kuna uzuri ndani yake. Kwenye kila ambacho kinakuwa kinakutokea lazima kuna mema ndani yake. Kwa unaweza ukapitia magumu magumu magumu, lakini kumbe ni amani, ni raha, ni furaha, ni uzuri au ni utukufu ambao unakuja kutokea mbeleni. Kwa hivyo anasema no matter what happens, there is always a carry or goodness in bracket in it. Sabri ambao ni SABR amekuja na manake ni kwamba indeed kwamba siku zote Allah yuko na wale watu ambao wana uvumilivu. Siku zote Allah yupo na watu ambao wana uvumilivu. Hayupo kwa watu ambao ni wa kukata tamaa, hayupo kwa watu ambao ni wa ku give up mapema. Yupo na watu ambao ni patient, kwamba indeed Allah is with those who are patient, kwamba yuko na watu ambao ni wavumilivu. Lakini pia hii Shukri SHUKR manake anasema ni kama wewe ni mwingi wa shukurani basi utapewa kingi zaidi. Kama wewe ni mtu wa shukurani basi utapewa kingi zaidi. Mungu atakupa kingi zaidi. If you are grateful I will give you more. Kama wewe ni mwingi wa shukurani nitakupatia zaidi. Ni maneno ya kwake Allah.